She's so fine, fine. She's so adorable, although she's
Anaitwa Ali Movie Studio, ni movie mpya kila siku na kila wakati. Jamaa anapatikana pale Dodoma huyu.
Umenimaliza kama kunguni.
Basi wakati tangazo lake linasindikizwa na mkali mtaalamu DJG Faxi, au sio? Huyo msanii bomba kabisa kama kawaida. Big up sana chali yangu DJG, kwa pamoja sana, hilo songe lake jipya, au sio?
Vyovyote iwe.
Ingia tu YouTube pale, andika DJG Faxi Wilson, basi unapata hapo. Lakini huyu hapa mkali mtaalamu bwana Ali Studio. Unaona mambo haya? Hawa jamaa wanafanya shughuli zifuatazo kama jinsi unavyoona. Wanafungua application za mitandao ya kijamii tofauti. Wako mradi salama maili 2 karibu kabisa na kwa mchumia juani. Namba za simu hizi hapa ni Ali Studio, hakuna tatizo. Anauza movie zote kwa bei ya jumla pamoja rejareja. Ali Movie Studio, basi huyu ni wakala wangu ukweli kabisa pale maili 2 mradi salama pale kwa mchumia juani. Nyote mnakaribishwa Ali Movie Studio kama kawaida. Anaendesha episode ya 11 ya picha yetu kali kabisa, mtu wangu anaita Crazy Love. Sauti mkali mtaalamu DJM kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Twende hivi, karibu.
Katoto rangi ya chokleti kanatokea Rombo, penzi lake sibeti, katoto kako bingo.
Na masikio yake binti akawa anasubiri. 11 kumbuka. Ni Mafia Empire, kumbuka namba za simu za kwetu ziko juu na hapo channel YouTube andika Mafia Empire. Akasikia kengele. Hasa kengele akuja kucheki ni mdingi mzee. Kumbe anagonganisha kengele namna hii. Ina maana kwamba siku hiyo basi hakukuwa kuna bahati. Biashara imeishia hapo. Bado siku zinaendelea kwenda. Alipewa muda mchache, atazeka sekunde atakuwa anatisha iwapo kama nguvu zake hazijarudi. Hasa binti ambaye anamuita Kang Hon Chong. Unaona mambo haya?
요란했던 지난밤
Haya, huyu jamaa akiwa kwenye shughuli zake, kumbe kule alikokuwa amekwenda siku moja, alikwenda kwenye kuonyesha vitu vyake kama web wanaita webtoons. Anachoraga katuni kwenye website. Sasa anashindwa kufanya shughuli yake, anamkumbuka huyu jamaa jinsi alivyokuwa anasema kwamba eti demu alilala naye wakati mshikaji anampendaga yule demu balaa. Huyu jamaa ni nani? Wana mahusiano gani mpaka aniambie vile kwamba demu alilala kitandani kwake mpaka asubuhi? Kwa nini huko kule nyumbani kwa kina anti? Yeye anamuita demu bibi ya Unchon, anamuita anti. Mara samani babake akaja. Mshikaji ulimuona alitokea sehemu fulani, alikuwa anapita airport ananuka mbaya. Kuna sehemu alitoroka huko mahali babake alikuwa amempeleka. Jamaa anaitwa kumbuka Jaywalk. Jae. Wewe Jae. Ni babake. Na hakutaka babake ajue. Babake anajua huko boarding huko anasoma shule, kumbe miaka 2 alishaondoka. Sasa babake ni mbabe alafu ni mzee. Na anampenda mwanae kupita maelezo. Na ada na kila kitu analipa, kumbe mshikaji yuko hapa ghetto.
어떻게 알고 오셨어요?
Umejuaje hapa? Anamuuliza babake.
고시원 찾아갔더니 네 옆방
Ni kwenda boarding house. Basi rafiki yako wa chumba cha jirani akaniambia ulipaki kitu kama miaka 2 ukaondoka. Wewe aliyemshtaki kwa babake au kuongea umbea anaitwa Chausiki. Kijana Jae pana shughuli. Baba akachalia akaona kama vile baba ana njaa. Kumbe anaangalia jinsi mwanae anavyoishi.
하셨어요?
Hana hata chakula akula hapa, alafu amekimbia huko alikokuwa balai. Akiangalia kwanza jinsi kijana wake anavyoishi kama kichaa. Kumbe Chali ile fani ambayo babake alimchagulia hajaitaka, ndio maana alitaka kuwa mchoraji wa katuni kwenye website. Sasa hata kompyuta pia. Kwa hiyo wewe hataka avunje. Akaambia nitavunja kompyuta, akamwambia baba acha, bora unipige kuliko uvunja.
해야 된단 말이야!
Nimetengeneza webtoons hapo.
얼마나 생각하니?
$5,000 hii hapo baba, nimepoteza hapa. Acha bwana. Baba kusikia na ila ndefu ikabidi awe na busara. Kwamba $5,000 Chali amenunua kompyuta.
뭐 시험은 아예 자꾸 하는 거냐?
Kwa hiyo mtihani wa Civil Servant hajataka kufanya kwa sababu zipi?
아까워. 그렇게 재능 있는 놈이 2년 동안 부모
Talenti yako yote Na wazazi ambao kusaidia wanakupa company, wanakusaidia, unakuja kuishi mahali kama hapa.
시간이 필요하지.
Akaambia kuna mambo ambayo natakiwa niyafanye baba, kwa hiyo sitaki nipoteze muda. Kitu gani sasa hapa? Mkuwa muuni wewe. Sasa utaishije hapa? Akaambia baba, binadamu wanakula vitu vingine, sio lazima wale ubwabwa.
이놈아,
Kwa hiyo nataka kula mauchafu sio?
고
Kila siku tu tambi tuna ubwabwa tu. Kuna vyakula vizuri kwenye dunia hii. Mbavu. Inaonyesha vyakula ambavyo si baba zako tu, wazazi wako tunakupa vikufai sio?
그래, 불공들
Mamako wa kambo amekwenda huko huko kuombea kwa Mungu ili ufaulu mtihani wako wa civil servant.
변하지도 않아?
Hamuonee huruma na kufanyia ibada huko ufaulu, kumbe huko huko.
아니, 어딨어? 적성
Unautaje ndoto za watu wengine, waacha kufuata kile ambacho kinakuhusu wewe kwa hali ya namna yoyote ile.
상황 고, 뭐 적성
Kwa nini uachane ndoto yako ufuate ndoto zao?
대박이 다들
Mambo kuwa mawebtoons ni nini hiyo?
나라고 언제까지 네 뒷바라지 할 수 있을 것 같냐?
Hivi unafikiri kwamba nitakusapoti kwa hali ya namna hii kwa muda gani sasa? Nini kusapoti tena?
그렇다.
Mimi mwenyewe nimeshakuwa ni mzee. Naomba urudi kule kule huko kumetoka tafadhali. Babake tena hakupendezwa kabisa kumkuta kwenye hali nyingine tofauti. Alikuwa anatakiwa akafanya amalize mtihani wake wa civil servant. Civil servant. Unaona? Mtihani wa mwisho. Sasa yeye ametoroka kule miaka 2 iliyopita imepita, anataka kuwa mchoraji wa katuni kwenye website. Unaona mambo haya? Basi kumbuka yeye ndiye aliuza saa, kumbe akapewa kiasi fulani cha fedha. Pesa yake iko hapa. Sasa hapa babake ni kwamba alikuwa anaendelea kutoa matumizi akiwa anafikiri kwamba kijana yuko shuleni. Sasa baba ameshajua na kiasi chake cha fedha ni kidogo sana, sijui kwamba kitakidhi mahitaji. Je, atafanikiwa? Bado inakuwa ni ngumu sana. Sasa alipiga kelele sana kijana Jae.
성북동엔 제가 말씀드릴 테니까 당분간 호텔에 있는 걸로 하시죠.
Basi huyu mtaalamu alimfukuza kijana wake hapo. Akamwambia lakini huwezi kulala hapo wakati unakuaga na mandoto ya kutisha.
아니니.
Hapa ni tofauti na hoteli. Jamaa akamwambia sikuja hapa kulala. Kama lolote likitokea basi unipigie simu. Huyu sekretari wa huyu kijana ambaye wanamuita Marcel Tao anajua achalia na ndoto za kutisha. Sasa akiishi kwenye majengo mabovu hivi ni tofauti kuliko hotelini. Sawa eh? Lakini anasema kwamba hakuja hapa kulala bali alikuja kwa ajili ya kazi. Sasa akamwona binti huko, binti mwenyewe alipomuona akajificha. Manake ataulizwa umetoka wapi. Binti ameshakuwa ni bonge la mshirikina, anaendaga kwa waganga ili kurudisha nguvu zake. Sasa mara mshikaji anakuja kucheki, anaona kuna chali anamfukuzia binti pale pale, mvaa suti nyeusi.
야, 너 얘기 좀 해.
Naomba tuongee.
가자.
Njoo basi huku. Uchalisho mwingine ni yule Miso ambaye binti alimshuhudia akiwa na yule mama wa mgahawa anayeuza makongoro ya nguruwe. Ndio bana yake. Yule mama na mgahawa anauzaga kongoro za nguruwe pale. Yeye anaita Fit Pig Fit. Sawa eh? Pig Fit Restaurant. Simu yako nikipiga upokei.
전화도 안 받고 문자도 씹으면 나보고 어떡하라고.
Basi unadharau meseji zangu ujibu.
인간관계까지 포기하자는 거야, 설마?
Kwa hiyo ni kwamba basi unavunja mahusiano yangu mimi na wewe. Kwa hiyo issue muhimu iliyokuwa imekuleta kote mpaka kwetu nini?
빠진 게 있더라고, 이게.
Akaambia kuna form fulani hivi za insurance ambazo ukiwa nazo ukiweka saini basi ndio nitajaribu kukusaidia kuhusu ile pesa ambayo ulikuwa unahitaji.
뭐야, 이게 네가.
Dada hataki.
필요 없어.
Sizihitaji tena, wewe unaweza kuzitupa tu.
뭐?
Yaani kwa jinsi nimeingia gharama, kumbe mshikaji alikuwa anauza mapenzi yake kwa yule mama ili afanikishe kumsaidia huyu bwana.
내가 이런
Unakuwa unalipa kisasi kwa sababu sikukusaidia muda ule ule kwamba ulikuwa unataka shilingi milioni 1.
뭐 한다고 했어.
Ilikuwa ni kwa ghafla tu kwenye kampuni, ingekuwa ni kwere. Sasa nimepambana nimepata hizi hapa, at least unaweza kuchukua hata zaidi hiyo pesa, hata kwa kuandika jina la mbwa.
줄여주냐, 이런 게
Sawa?
그동안 너한테 속은 거 생각하면 정말.
Weka saini, weka tu hata jina la mbwa hapa, ende ikawa kafanikiwa.
어!
Eh? Alafu unamjibu unasema kwamba hutaki na kwaje? Yeye mwenyewe hajui kwamba binti alimshuhudia.
했는데
Akaambia kweli nilipenda muda ule wakati tuko kwa pamoja kipindi kile, lakini kwa sasa hivi asante kwa sababu umenifundisha kwamba mapenzi ni kitu gani.
사랑이라는 잠시지만 행복했어.
Pamoja na kwamba ilikuwa ni kwa muda mfupi sana, lakini nilienjoy.
나 항상 궁금했거든.
Muda mrefu nilikuwa na dadisi kwamba hivi namna gani binadamu anampenda mtu mwingine. Nikafikiri kwamba wewe umeshakuwa dunia yangu mpya. Mara tu na wewe ungelinifanya nikawa dunia mpya kwako, basi mambo yangelikuwa ni mazuri. Lakini kumbe sio rahisi basi kuchukua au kuongeza moyo wa mtu.
무슨 말인지.
Mimi nimeshaelewa nini maana mapenzi. Unaongea nini kuhusu hii? Eti bibi Onchon.
족발집 아줌마랑은 언제부터 그런 거야?
Una muda gani wa kimapenzi na yule binti mama mmiliki wa ile miguu ya nguruwe pale? Kongoro za nguruwe.
거짓말하느라 힘들지 않아.
Ulikuwa unapaswa kuniambia mapema, ulikuwa unapaswa hata kunidanganya kwamba unanipenda.
잃지 않아도 됐을 텐데.
Manake umenifanya nikakukupotea, yani kama vile amkosesha binti kwa ghafla tu apoteza kile alichokuwa anakipenda.
어쨌는데?
Unaongea kuhusu nini?
그 아줌마는 진심으로 사랑하는 거.
Anabisha kwamba akaambia ni kweli kabisa unampenda ule mdada. Kwa macho yangu niliona. Akaambia sikiliza Kancho ho. Siwezi kukuacha wala siwezi kukupoteza.
어떻게 안 돼.
Kwa nini unakuwa hivi?
이렇게 못 가. 내가 못 보내.
Usiwe kama hivi bwana. Manake siwezi kukuacha ukaenda mbali. Lakini upa. Sasa ule msela mwingine mtaalamu Samason Tae yuko hapo anasikia Miso anasaundisha.
못 가.
Mimi sitaenda mahali kokote mpaka weke saini hapa.
와, 이거 나.
Usiwe kama hivi bwana. Niache basi.
아, 이거 나.
Unaniumiza basi, acha bwana.
안 돼.
Akaambia huwezi enda.
절대 안 돼!
Weka saini hapa kwanza.
때문에 얼마나 고생을 하는데.
Unajua kiasi gani nilivyokuwa nimeteseka kupata hizi fomu?
아, 사랑하.
Wewe ulisema kwamba unanipenda au sio?
야,
At least kama unanipenda weka saini hapa.
어?
Yaani mimi nakuombaga hivi ese.
많이 챙겨줄게.
Nitakurudishia nyingi. Akaambia niache.
아, 그래.
Niache basi mimi sitaki.
아, 임마.
Weka saini hapa misiko. Alikula ngumi moja nzito kutoka kwa mkali mtaalamu director Mason Tai. Miso yuko chini wakati huo. Honchona amuuliza ni wewe? Jamaa amechukia kweli kweli. Utafikiri ni demu wake sijui ka Miso. Dada anataka kwenda, akamwambia wewe unaenda wapi? Alimlamba ngumi moja nzito, ana sababu. Chali huko chini kama vile kashikwa na kizunguzungu, anamwambia bibi saini bwana hapa.
어디 가요?
Wapi unampeleka wewe? Usiniache, njoo hapa.
아!
Weka njoo, weka saini hapa. Lakini binti hakuwa amesikia. Kanyosha goti huku mtaa wa saba.
뭐예요?
Wewe unafanya nini?
어?
Muda gani ulikuwa hapo? Ulikuwa unatufuatilia?
예?
Eh? Sisi?
설마 내가 따라갔겠어?
Hivi unafikiri kwamba mimi naweza kukufuatilia wewe? Kwamba wewe unafikiri kwamba ni muhimu sana kwangu. Sasa kwa nini uko hapa?
왜?
Kwa nini unaingilia mambo? Akaambia vizuri.
지나가다 우연하게 본 하도
Nilikuwa napita tu, basi nikaona kwa bahati mbaya. Maana ilikuwa ni sauti kali, kwa hiyo kila mtu angeliweza sikia. Kwa hiyo unadetije na mbwa mshenzi kama huyu?
무슨 상관이?
Mind biashara yako, wewe unachojali ni kitu gani?
무슨 상관이야 내가?
Kwamba sipaswi kujali, lakini kuna sababu.
상관하게 되네. 어이없.
Maanake ndo kitu kilichokuwa nimefanya ku.
행동들이
Wewe niambie kwamba haya mambo yote ya usiku mpaka unakuja kuning'ata, unafanyia mambo ya ajabu.
무슨 상관이야 내가?
Unajiita sijui nani. Kumbe ilikuwa ni kwa sababu mshenzi akusababishe wewe vile uje unisumbue mimi mpumbavu usiku wote ule.
다고 내가 묘는
Kwa hiyo jinsi ulivyokuwa unateseka na maneno ulikuwa unazungumza kwamba kwa nini unanifanyia hivi sijui nini usiku ule umesahau eh?
나고
Labda leo mshenzi anajidai kwamba nakuvutavuta na kuomba radhi hapa.
상황들이 당황.
Basi nitakuwa ni kichako kuingilia mambo ambayo hayanihusu, lakini hili lilikuwa linanihusu. Nimechukizwa na kile alichokuwa amekufanyia wewe.
뭔 소리야?
Anaongea nini huyu? Anajidai kwamba anapoteza. Atakuwa ni kichani ni huyu mshikaji ni aje? Basi binti huko nyumbani kwao bibi yake kumbuka ni mbabe. Jamaa na anaishi hapa kwa sasa hivi.
저녁은
Nahisi kama vile umetokea mahali fulani, umekula chakula usiku? Akamwambia samani mimi sina njaa. Maanake sasa hivi mtaalamu bwana Mason Tayari anakaa hapa. Mara ashangaa na mjukuu wake anaingia sasa hizi.
너무 지집애 그냥.
Mshenzi kabisa. Wewe ulikuwa wapi siku nzima?
나도 밥 안 먹어.
Hata mimi sitokula pia. Anaulizwa hiki anajibu hiki. Huyo ni bibi yake mdogo. Vipi?
둘이 싸움?
Umegombana?
아,
Wow. Ana hasira naye kinyama kwa sababu anaishi kwenye chumba cha hapo jirani. Na yeye binti anaelekea chumbani kwake. Hilo jengo ni kubwa kubwa sana. Asabi mdogo akamfuata dada yake ndani huko.
돈이 궁한 남자 같지는 않은데.
Sasa wana discuss kwamba huyu jamaa mpaka kufikia hatua kuja hapa.
않아요. 아니, 저 CCTV까지 굳이 여기
Kwa nini sababu anakuwa hapa? Alafu anaweka ma CCTV tu huko kwa sababu zipi huko chumbani kwake?
여유가 없대잖아.
Hana uhuru.
가만 보면
Yaani muda wote akikuangalia kumbe mpumbavu dada eh?
사건에
Wewe ni mjinga hata hujui hata tatizo ni nini. Kwani unajua ni nini mpaka huyu jamaa kahamia hapa?
돈 많고
Ikiwa namaanisha huyu kijana mdogo tajiri amekuja mpaka kwenye mgahawa wetu wa kuuza supu.
비밀
Au sio? Na mambo ya siri, na anataka agundue siri ambazo kuja kwenye mgahawa wetu ulioficha siri za takriban miaka 50 anakuja hapa.
왜?
Kwa hiyo unajua sababu ya kuja hapa?
이유가 뭔데?
Kwamba amekuja kwenye sehemu ya siri za miaka 50 hapa. Aje kwa mtu tu anajua kupika chakula. Ndio hivi unajua kupika chakula. Toka hapa, sio sababu ilikuwa mleta hapa.
뭐 얼른
Zima taa, nenda kalale. Unasema kwamba kaja tu kwa sababu unajua kupika supu tamu.
없이.
Alafu jinga gani unajipaka paka vidoti huku hutaki kwenda kulala?
개발이
Paka kucha rangi alafu zinaonekana kama miguu ya mbwa. Binti anaangalia yale masikio kutwa nzima amevaa, lakini bado hajapata mtu wa kumechi naye kuhusu habari ya mapenzi. Mambo haya. Siku zikisha, binti anaambia atanyauka, atakuwa anatisha. Sikia kuna kitu kama vile kimegonga. Ilibidi kuja kuchungulia hapa. Ni usiku. Na Chali naye usiku ni kwamba halali kabisa. Basi alikuwa anakagua ili jengo kwa sababu pia kuna sababu za uchali kulitafuta ili jengo na kuja hapa na kusema kwamba ni miliki yake na hati miliki zilikuwa zinaonyesha. Lakini kwenye matukio ya ndoto tunaona kama vile matukio yale yalikuwa yanafanyika kwenye jengo hili hapa. Alafu na pia kifuani kwake kuna alama fulani hivi ambayo uliona. Sasa huko store na jikoni kumepigwaje kufuli za kutosha? Ni kwamba hawa wachawi wanaishi kwa mahesabu makali. Huyu au bibi na mjukuu wao wanapiga kufuli jikoni, store, wapi wanafunga vizuri. Jamaa hataki kuingia huko kabisa. Na yeye anataka ajue kwa sababu alishajua jikoni na huko store ndio sehemu ambako kuna siri. Lakini habari za uchawi yeye hajui. Kwa hiyo atakuja kukutana nacho. Ni kwerekweche. Akawa anavuta hisia ya kwamba yule mtu wa kipindi kile ambaye alimbeba baada tu ya kuzimia siku ile akalazwa mahali, alafu akavuta kisu na ndoto zake zikawa zimekwisha siku ile. Avuta kwamba ni maeneo haya haya huyu bwana alikuwa amembeba siku ile, alikuwa amemshikilia namna hii. Na bado tujapata uhakika kwamba alikuwa ni yeye au hivi ndio ndoto yake jinsi inavyomkumbusha kwamba kwenye jengo hili hili ndivyo ilivyokuwa. Anajaribu kuangalia sura ili apate kuifahamu, lakini bado alikuwa ni shughuli ya jinsi ya tangu siku alipokuwa amekamatwa akaletwa kwenye hili jengo kwamba aliletwa hapa, naona hii, na ni wakati ambako mvua ilikuwa inanyesha na radi kali kwelikweli, naona hii, na mingurumo hapa na pale, tena mingurumo mizito sana. Jamaa anajaribu kuvuta picha, hasa mtaalamu director Masuntae, naona hii. Tunaachana na huko katika kumbukumbu ya mshikaji. Huyu binti akuja kujiangalia kwenye kioo, tayari ameshaanza kunyauka. Yaani sura yake imeshaanza kunyauka. Na anakumbuka mpaka dakika ya mwisho utakuja kunyauka, utazeeka. Ikabidi ajirembe haraka haraka ili aingie mtaani kwenda kutafuta huyo mwanaume ambaye ana mechi naye. Sharti la kwanza litatimia, labda atarudisha nguvu zake alizokuwa nazo. Dada alijiremba kwelikweli, akatoa makunyanzi kunyanzi ambayo tayari kabisa ameshaonekana kwenye sura yake mzee. Basi akaweka macho yake, tengeneza lips nini aje kila kitu, eyelashes zozote, basi ajipulizia unyunyu mkali, basi da, si mchezo, body spray za kufa mtu. Basi alipendeza siku hiyo, akasema hivi, basi tayari umesharudi kama Kancho Hon, yani karudia ule urembo wake manake da.
나왔네.
Basi kuya anatoka anaingia kibaruani kwenda kumtafuta huyo mwanaume, kwa sababu imekuwa ndio hivyo hivyo. Huyu naye anatoka anakwenda kazini. Asubuhi wanakwenda kunywa chai wote saa 1 hiyo. Sio kawaida ya binti asubuhi na mapema kuamka. Ujamaa mara mingi saa 1 ndio anawahi, saa 1 wanasukumanaje, hawapatani. Akaona mchumba mchumba vipi huyu? Alafu dada amfanyia domo. No, eh? Bala. Jamaa kacheki akaona. Utaona bi mdogo.
지금부터 어디가?
Asubuhi na mapema hivyo unaenda wapi?
어.
Oh.
고기 좋은 거
Akaambia amesema kwa nyama nzuri natoka majani.
그런 연락이
Umepata simu? Kuna sehemu wanapaita majani. Ndio nyama nzuri inapotoka, kwamba binti anakwenda kutafuta nyama kwa sababu si wanamiliki mgahawa wa kuuza supu. Vipi?
준비됐구만요.
Njoo ule chakula kiko mezani huku. Basi naye akawa amekwenda mezani kwa ajili ya kupata msosi. Sasa wakati wako hapo mezani, mwana mambo hayo, chakula imeandaliwa ya kutosha kabisa. Ni matukio ambayo tutakaona baadaye kwamba je, binti atafanikiwa ishu yake? Inakuwaje? Ni sababu gani haswa ambazo zilikuwa zimemfanya Chali kuwepo kwenye hilo jengo hapo, Director Manson Tae, kwamba ni kipi kwake kwenye maisha yake kilichokuwa kimetokea. Nisikuweke sintofahamu, twende episode ya 12, basi taendelea kufahamu mambo mengi sana. Waita Crazy Love, sauti ya mkali mtaalamu DJM. Namba zangu za simu kwa ajili ya matangazo ya biashara basi ni 0678095458. Ni kwamba umeona eh? Basi pia huyu ndio wakala wetu wa ukweli kabisa pale YouTube, basi unaandika Mafia Empire, basi utakuja kukutana na jamaa hapo kwa ajili ya huduma safi kabisa kila siku na kila wakati. Alafu na isitoshe pia WhatsApp, basi utaandika namba hizo hizo hapo ambazo unaziona hapo. Mambo yako shwari kabisa kama kawaida. Ilikuwa namba 11. Twende tukaangalia episode ya 12 chap. Hakuna kuwa na shaka, karibu sana.